Ebana, habari ni kwamba Usafini limevunjwa kontena lingine ambalo ndani limebeba gari aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021. Mmiliki wa gari ni Diamond Platnumz. Bado naendelea kujiuliza kuna uchawi gani kwenye magari, maana ni ndinga juu ya ndinga kila kona. Hii gari ambayo amenunua Diamond ndo gari ambayo amenunua Davido siku chache zilizopita. Ila bado najiuliza ni kwamba Diamond ameamua kuwajibu wa Nigeria ama amenunua Cullinan kutokana na jina lake, kwa sababu neno Cullinan hili ni jina ambalo limetokana na mtu anaitwa Thomas Cullinan ambaye Januari 26 mwaka 1905 huko South Africa alifanikiwa kuchimba diamond ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini ndio diamond pekee iliyowahi kuchimbwa na kutoka ikiwa rafu. Kwa hiyo hiyo diamond ikaitwa Cullinan, jina la pili la huyo Thomas. Sasa Rolls Royce hii imepewa jina la Cullinan kwa sababu ni gari ya thamani, lakini bado ni gari ya mikiki mikiki, unapita nayo sehemu yoyote ile, hata hiyo sehemu iwe rafu kiasi gani. Inawezekana Diamond amenunua Cullinan kwa sababu inaendana na jina lake. Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 ni gari ya thamani sana. Inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 382,000 ambayo ni sawa na hela ya Kitanzania milioni 885,814,452 ambayo ni bei ya kununulia. Ukisema uilete hadi hapa na kodi zote za bandarini hadi inaingia barabarani itafika zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Sasa sijui kwa nini Diamond asitoe ruhusa kwenda kufanya live review ya Cullinan, atatisha kinoma. Karibu sana, leo tunaangalia kiundani Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021, gari mpya ambaye amenunua Diamond Platnumz. Gumzo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kila kona ukipita ni Cullinan 2021. Mwenyewe anakuambia make sure it 2021. Bana, kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba hii gari ni gari ya mwaka 2021. Kwa hiyo ni ngumu sana eti kununua used. Huwezi kununua used kwa sababu ni gari ambayo imeanza kuuzwa mwaka huu. Na kama ukinunua used labda ununue kwa mtu, na of course wanaonunua magari haya ni matajiri. Sasa tajiri mpaka amue kukuuzia, labda tu ameamua kukuuzia, haimaanishi kwamba imechoka. Rolls Royce Cullinan design ya bodi yake ni SUV, na unatakiwa kuelewa ya kwamba ndio SUV car ya thamani zaidi kwa sasa duniani. Mara nyingi nimekuwa nikisema hili neno SUV na watu wamekuwa wakiuliza SUV ni nini? Kirefu cha SUV ni Sport Utility Vehicle. Hii ni aina ya bodi ama muonekano wa nje wa gari. Mfano wa magari ambayo ni SUV ni kama vile Prado, Harrier, Range Rover na magari yote ya design hiyo. Sasa Cullinan ni gari ya thamani, lakini sio kwamba ni luxury tu, hapana. Lakini pia ni gari ambayo inastahimili mikiki mikiki yote, sijui jangwani, kwenye maji au rough road, kote huko inapita. Design yake ukiangalia haraka haraka kama hujui magari, unaweza fananisha na BMW X5 ama Range Rover Sport fulani hivi. Na hii ni kwa sababu ndio SUV car ya kwanza ambayo ni Rolls Royce. Sasa hizi gari bana zipo za aina tofauti tofauti. Kuna Cullinan Muscle Billionaire, alafu ipo Black Badge na nyingine nyingi. Mfano kuna nyingine ambazo zinakaa watu wanne tu ndani, kwa sababu pale nyuma kwenye siti ya nyuma kuna partition katikati ambayo ni sehemu ya friji na sehemu ya kuwekea glasi za Rolls Royce. Ila hii ambayo amenunua Diamond ni kama ile ya Davido, nyuma haina partition yoyote, kwa hiyo jumla inakaa watu watano ndani, haijakuwa customized. Injini yake ni twin turbo V12 ya lita 6.7 ikiwa na nguvu za farasi, yani horsepower 563. Unatakiwa kuelewa hii ni gari ambayo injini yake ina nguvu sana. Yani kama unasema kweli unafunguka kutoka Dar kwenda Morogoro, unaweza ukatumia lisali moja na nusu tu. Injini ambayo ni V12 sio poa hata kidogo. Lakini kwa nje design yake sio kali sana, ila nimependa sana zile taa zake jinsi ambavyo zimekaa mbele na nyuma, yani zimekaa simple lakini ni poa sana. Na kama kawaida kwenye gari ya Rolls Royce mbele pale lazima utakuta icon ile ya The Spirit of Ecstasy. Na balaa zaidi bwana ni pale ambapo utakuwa umeingia ndani. Na kwenye milango yake kwanza, milango ya mbele inafunguka kawaida tu kwenda mbele, na ile milango ya nyuma sasa ni tofauti, yenyewe inafunguka kwenda nyuma. Hii milango kuifungua unaifungua kawaida tu, lakini unapofunga hata kama uko ndani au nje, kuna button ambayo una press kidogo tu, mlango wenyewe unajifunga hata kama uko nje au ndani. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Yaani unatakiwa bosi akiingia pale asipate tabu, asitumie sana nguvu bosi. Unajua hizi ni gari za heshima. Lakini pia kwenye milango yake ya nyuma yote miwili, wa kushoto na kulia, ukiangalia pale umewekewa ile miamvuli ya Rolls Royce, na hii ni kwa sababu kwenye kipindi cha mvua kile bosi asipate tabu, unachukua mwamvuli pale unamfunika vizuri zaidi. Sasa unatakiwa pia ujue ya kwamba mwamvuli umewekwa pale wa Rolls Royce kwa sababu bosi akishuka anatakiwa ashuke na mwamvuli ambao unaendana na thamani ya gari yake. Ndio maana umewekewa pale.
Miamvuli ya Rolls Royce ambayo imekaa poa sana. Na kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi bwana kwenye milango ni ukiangalia milango yote minne mbele na milango ya nyuma, pembeni hapo umewekewa speaker ambazo ziko mbili, ipo ndogo kwa ajili ya tweeter, alafu kuna speaker nyingine. Sasa mziki wake ukiwa ndani ya hii gari, mziki wake sio poa hata kidogo. Na kwa ndani pia ukiingia upande ule wa dereva hakuna vitu vingi sana, ni siti zake ambazo ni electronic chair ambazo zimedesigniwa vizuri kabisa kwa leather, lakini pia kwenye sehemu ya dashboard pale imekuwa designed na leather, plastic pamoja na carbon fiber. Sasa Rolls Royce Cullinan pia ni push to start na ina screen ambayo imekaa poa sana, na unatakiwa kujua ya kwamba hii ni gari ambayo ina kamera kila upande, ni kama vile Defender V6. Kwa hiyo pale kwenye ile screen yake ya mbele pale unaangalia gari yako kwenye kila upande, na hii pia sio rahisi kuichuna kwa sababu skrini inakuonyesha kwenye kila pande, pembeni, kushoto, kulia, mbele, nyuma, kila kona unaona gari yako vizuri kabisa. Ukiangalia kwa juu ndani kwenye roof kuna light ambazo ukiziwasha zimekaa mfano wa nyota angani wakati wa usiku. Mimi nimependa sana hizi light, na kitu ambacho nimependa zaidi ni kuona taa zake za ndani ni white, sio warm kama gari zingine. Nimependa pia kwenye milango na vioo vya nyuma kwa sababu kuna pazia za electric ambazo kuna sehemu ukipresi zinajifunga zenyewe. Hii ni kwa sababu ikitokea labda muona jua ni kali sana, na hata pia ikitokea labda tinted yako unahisi kama vile bado watu wanakuona, kwa hiyo unafunga pale ile pazia yake ambayo ni nyeusi, na hii ni kwa sababu unajua nyuma wanakaa washefa zaidi. Kwa hiyo washefa sometimes hawapendi sana kuonekana, kwa hiyo unafunga pale pazia yako vizuri kabisa. Na ukiingia kwenye upande wa nyuma kwenye zile siti ambazo ni siti za mbele, nyuma yake sasa kuna screen ambazo zimefichwa. Pale pale kuna button mbili. Kuna button moja ambayo ukibonyeza ile screen inatoka, button nyingine ukibonyeza ile screen na inarudi ndani. Hii ni mfano wa ile Rolls Royce Ghost ya mwaka 2021. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kwenye hii screen bwana hapo unafanya vitu vingi. Of course unaweza kuangalia movie zako, lakini pia kwenye kucontrol baadhi ya vitu kama music nini, pale pale kwenye screen ambayo ni touch ile una control vizuri kabisa. Rolls Royce Cullinan bwana haina ports nyingi sana za USB, na of course sio mbaya kwa sababu hii ni gari ya kibosi, na bosi bwana hawahitaji muda wote kuchaji simu zao, ila ina zile ports za sigara, zile ports za kuwashia sigara unajua ambazo zina kwenye gari mara nyingi zinakuwaga mbele, zenyewe zipo nyingi sana, zipo mbele pale na kwenye milango yote kushoto na kulia zipo zile port ambazo ni port za kuwashia sigara. Kwa hiyo kama ukikosa USB of course unaweza kununua zile car charge. Ila kwangu mimi kitu ambacho nimekipenda zaidi bwana kwenye Rolls Royce Cullinan ni kuona jinsi gani ina space kubwa ndani, lakini pia ni kuona gari ambayo ni SUV ambayo ni luxury, lakini pia ni gari ya safari, yani gari ambayo unaweza ukaitumia kwenye rough road, unaweza ukaingia nayo jangwani, sijui wapi. Hata kama umeinunua hapa Tanzania unataka kwenda nayo kijijini kwenu, of course unaenda nayo bila shaka kabisa, kwa sababu ni gari ambayo inapita kila sehemu. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Of course itakuwa vyema sana niweze kukuambia vitu vingi kiundani, lakini ili niweze kukuambia kiundani ni kama mtu mzima Diamond Platnumz atatoa ruhusa ya kufanya live review ya gari yake.